Saidiani na kuwa. Siwajui. Kama msasi hapo tutakuua. Hamna. Saidiani. Saidiani.
Sisi maskari vipi?
Twende gogoni. Naomba saidiani na gogoni. Sio chapo.
Twende gogoni. Twende gogoni.
Eh! Saidiani.
Tutakupata.
Hii ni video clip ambayo imetembea sana kwenye mitandao ya kijamii muda mfupi uliopita. Yaani ni usiku huu huu ambapo kupitia mtandao wa Instagram watu mbalimbali, watu mashuhuri, watu maarufu, lakini pia vyombo mbalimbali vya habari vimeiposti hapa clip ambayo inamuonesha jamaa mmoja ambaye hajulikani sasa ni mkazi wa wapi, ni mwenyeji wa eneo gani, lakini kitu ambacho kinaonekana hapa kuna gari aina ya Toyota Raum rangi ya silver imepaki pale, lakini kuna hawa majamaa ambao wapo wanamlazimisha huyu mwamba kuingia kwenye gari. Watu wengi wametafsiri tukio hili kwamba jamaa alikuwa anatekwa, lakini kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba wadau wanamlazimisha mtu kuingia kwenye gari lakini walishindwa kutokana na maumbile ambayo huyu mwamba ako nayo, ni jitu la miraba minne. Nitakusomea hiki hapa ambacho amekiandika Roma Mkatoliki, Rhymes of Magic Attraction, mwana hip hop, mwanaharakati ambaye this time around yupo kule nchini Marekani, lakini amekuwa ni mtu ambaye anaguswa sana na kila kitu ambacho kinaendelea hapa nyumbani Tanzania. Kupitia mtandao wa Instagram Roma ameposti video hii alafu ameandika kama kiongozi mkuu. Roma ameandika kama kiongozi mkuu hatatoka na kukemea haya mambo, tutaendelea kutekwa mmoja baada ya mwingine. Mwamba amejitahidi sana kupambana nao. Self defense muhimu, usitegemee kuna jirani au mpita njia atakusaidia. Watu wanakutazama tu, wanakula bati. Na hapo walifanikiwa kuondoka, na hapo wakifanikiwa kuondoka na wewe tu kwenye gari lao, ndio ntolee hiyo. Kuna mambo matatu. La kwanza, ufe tukuzike kama mzee Kibao. Ya pili, upotee tusikuone kama Deus Soka au Beni Sanane. Na tatu, urejee lakini ukiwa na kilema na vidonda kama Sativa au Roma. Haya mambo yanaumiza sana, yanafanya hata mkijenga barabara, shule, hospital tusione thamani yake. Hakuna kilomita za lami zenye thamani kuzidi uhai wa mtu mmoja. Shout out kwa aliyechukua hii video, nigga you did a great job. Hivi ndivyo ambavyo ameandika Roma Mkatoliki kupitia mtandao wa Instagram kufuatia hiki ambacho kinaonekana pale. Ni jamaa ambaye alikuwa anaonekana kama vile analazimishwa kuingia kwenye gari na watu ambao wamejitambulisha kuwa wao ni maaskari. Kwenye upande wa comments kuna watu mbalimbali ambao wamekuja kutoa maoni yao kwenye hii video ambayo ameiposti Roma. Juu kabisa ipo comment ya Adam Chomvu, yameandika sema gari la watekaji na saizi mtekwaji walitumia formula gani? Yani hapa hivi Mchomvu anajaribu kujiuliza saizi ya gari, lakini pia ile umbo la mchizi ambaye alikuwa anatekwa pale, anajiuliza sasa, yani imetumika formula gani kuzingatia namna mtu ambaye anayefuatwa, lakini pia ukubwa wa gari ambalo limetumika kumfuata mtu huyo. Roma amekuja amemwambia kwamba asingeenea, hao wakiamua anatosha kabisa, na ukute hapo wanaenda kumpitia Peter Msechu. Hivi ndivyo ambavyo Roma amemjibu Adam Chomvu. Lakini pia wadau wengine wamekuja kuandika maoni yao hapa. Naona huyu jamaa anaitwa Mbowe James, yeye ameandika kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha raia na mali zao wapo salama, lakini siku hizi jeshi hilo ndio linalalamikiwa kutokana na matukio ya utekaji. Huyu jamaa amekuja kuandika hivyo. Mwingine amekuja ameandika aliyechukua hii video katusaidia sana, naona kuna hints zaidi ya 10 za kuruka nazo kila siku. Mwingine ameandika Baba wa mbinguni, tafadhali gusa mwili wa mtu anayesoma ujumbe huu kwa uponyaji na amani, gusa hali ya kifedha, uwafungulie milango mipya ya utafutaji. Huyu jamaa yeye amekuja tu kutoa comment yake ya kuombea watu wote ambao watasoma ujumbe huu kupitia hii post ambayo ameposti Roma. Ni kitu kizuri pia. Mbali na Video hii kuonesha ni ya kusikitisha, lakini jamaa anatuombea heri sisi wasomaji wa comments hizi katika posti hii. Pengine nini maoni yako wewe kufuatia hii video clip ambayo inaonekana hapo? Unadhani huyu jamaa nini ambacho kilikuwa kinaendelea au nini ambacho kilikuwa kinamsibu? Je, ni kweli jeshi la polisi limeweza kutumia gari aina ya Toyota Raum kwenda kumfuata mtuhumiwa kama inavyoonekana hivi na wanavyojitambulisha hapo, au ni watekaji kama wadau wengine ambao wanasema? Au wewe maoni yako ni yapi? Tuone hapo kwenye comments. Mimi ni Mosha Prasa na hii ni news updates kutoka hapa VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.